Anaingiza hivi. Alafu anaachilia, ikifika huko ndani hivi hivi inalipuka pu. Unajua hivyo?
Hebu mpigieni makofi bana. Amejaribu. Amejaribu ama to introduce hii program ya boys ambapo tuko tunaongelea mambo na menstruation. Ndio pia saa zile dem ameanza menstruation ako kwa class. Najua kuna wale maybe ajui siku zake, si ndio? Anaweza jistain, alafu uanze wewe ukiona unaanza kucheka. Ambapo hizo ndio vitu tulikuwa tunasema ukimwona msaidie, ama ni aje? Wanaume wengi waongelelei mambo na menstruation, na pia ikifika wakati wakiwao kwa menstruation wanapata shida kwa sababu pengine yako peke yake kwa nyumba na amekosa pads na hakuna mtu anaweza tuma. So hata akipigiwa simu anunue pads anaona ni kama hiyo ni madharau. So hiyo ndio kitu tunajaribu kuongelelea, ndio ikuwe ni kitu normal kuanzia kwa watoto hadi kwa wazazi.
Jana pia tunaeleza kuhusu ni muhimu kuweza kurespect girls wakiwa na menstruation. Si ati ukiwa unamchekelea, ukimwona unamcheka. Ukiona msichana amevaa nguo iko na damu unaanza kumcheka, si vizuri. Unafaa ukimwona unamwita kando, unamwambia, "Hey dada, nguo yako kuna vile nyuma ina damu." Kama inawezekana unaweza msaidia na pullover sweater ajifunike kwa nyuma na ili asiweze kuchekelewa na vijana wengine. Juu hiyo ni jambo la kawaida. Menstruation ni jambo la kawaida, si ati msichana ni mgonjwa. Na vijana sahii wengi wao walikuwa wanadhani ukiwa on periods, kwanza wewe uko very unclean, haufai hata kusalimiana, haufai hata unagawa chakula nyumbani. Sasa amekuja kujua kumbe hii ni jambo la kawaida.